Na nguli wa muziki wa taarabu hapa nchini Bi Khadija Omari Kopa, na unapozungumzia taarabu huwezi kuacha kumzungumzia Dida. Mama, pole kwa msiba.
Shapoa ndo kazi ya Mungu.
Tunafahamu Dida alivyokuwa anatoka mwanzo, yeye ni mtu wa taarabu na alipeleka mbele sana taarabu. Wewe kama Bi Khadija Kopa na uko kwenye tasnia hii unazungumziaje hilo?
Hata la kusema sina, maanake maneno yote yameniishia. La kusema kweli sina. Dida ni mtu mkubwa sana katika taarabu yetu. Dida amefanya riziki zetu kuwa nyepesi sana kwenye promotion. Hakuna jambo usilokuwa na promotion. Bila promotion huwezi kujulikana, huwezi kufanya chochote. Lakini Dida amefanya riziki za waimbaji wengi sana kuwa nyepesi kwa ajili yake yeye. Tunamshukuru na tunamwombea dua insha Allah, Mungu amsamehe, amlaze mahala pema, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, amsamehe makosa yake, amuondoshe adhabu ya kabri, amuondoshe kiza cha kabri, ampe pepo wa Firdausi, aonane na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilobaki ni kumwombea dua tu, hakuna jengine.
Kwa kifo cha Dida kimewashangaza wengi, kwa sababu wengi walikuwa hawajui kama alikuwa anaumwa, alikuwa nini, pole, alikuwa anaumwa, alikuwa ni kwa hii kwa si, watu wote ambao tuko duniani inatufundisha nini, au unaweza kuwapa somo vipi watu?
Kifo ni somo kubwa sana. Dida juzi juzi yuko kwenye redio anasema, anacheka, anafurahi, leo hatunaye. Hilo peke yake kwa mwanadamu ni somo. Ukae ukijua uzuri wako, kiburi chako, kila kitu chako, hapo ndo tunapokwenda. Utajiri wako, sura yako nzuri, kebehi zako, kila kitu, hapo ndo mwisho wetu. Kwa hiyo kifo ni somo, kifo ni somo, ni somo kubwa sana. Vijana wangu nyie mlokuwepo, tuswali, tumuombe Mwenyezi Mungu kila wakati, kila wakati tumuombe Mungu na kuswali, mtangulize Mungu mbele. Hakuna mwingine ila ni Mwenyezi Mungu tu.
Na mama, ulipata nafasi ya kuzungumza naye labda mwezi mmoja kabla au siku chache kabla ya umauti wake?
Hapana, mimi hii tangu nimezungumza naye muda kidogo, sio muda mrefu kidogo, hatujaonana muda mrefu kwa sababu hii raha za pwani za mara mwisho yeye hakuja. Hatujaonana muda mrefu kidogo tangu aliponiita kwenda kunihoji muda kitambo, hatujaonana, ila tunazungumza kwenye kipindi kwenye radio. Sasa mimi nasikiliza sana kipindi chake, akiwa kuna jambo linaleta utata, mimi huwa napiga, naandika message, ananihoji, namjibu, namuelezea kama kuna kitu hivi hivi na hivi na hivi. Ndio tunazungumza sana kwenye radio, kwenye kipindi. Lakini hivi na hivi muda mrefu kwa kitabu hatujaonana, kama mwezi nyuma hatujaonana.
Acha kwamba tuachilia kwamba Dida amekuwa ni msaada mkubwa kwa wanamuziki wa taarabu kwa kutoa mchango, kwa kufanya promotion. Kwako wewe sasa ana mchango gani? Acha ule wa jumla.
Mimi kwangu ana mchango mkubwa sana, manake Dida alikuwa hawezi kukaa kwenye kipindi siku moja siku mbili hajapiga nyimbo zangu. Hicho kitu hakiwezekani. Hakiwezekani, mpaka nilikuwa naonekana ananipendelea kabisa. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana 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 sana.
Basi pole mama, pole sana.
Asante.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.